Na mtazamaji, washikadau wa elimu kaunti ya Bungoma wameanzisha juhudi za kuhalalisha lishe kwa watoto wa shule za msingi na masuala mengine ya kielimu ili kuboresha matokeo katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na waziri wa kaunti wa elimu Daktari David Wanyonyi na mashirika yanayopigania haki za watoto, wamesema kuna mpango huo utazisaidia familia zisizojiweza na kadhalika kupunguza visa vya mimba za mapema. Kwa sasa wamelitaka bunge la kaunti ya Bungoma kupitisha mswada ili kufanikisha pendekezo hilo kwa manufaa ya watoto ambao ni viongozi wa kesho.
Those of us who have been in schools, we know that it has been very, very difficult for teachers to teach children who are normally very, very hungry. I'm so sure with the policies, the assembly will be in position to allocate funds for the feeding program. I'm so sure we shall also get the benefit of other partners to help us wherever we shall have a deficit to feed the children, and even when it comes to construction and other activities.
The pre-primary policy that we have worked on and the feeding policy are going to go along, going to ensure that the Bungoma County government sticks to its mandate of providing for pre-primary education and other mandates that have been given by the Constitution. Previously, we have had issues with the county not sticking to its mandate because of lack of policy and legal framework. So we are happy that these two policies are going to guide the county government in its operations in the Department of Education, and also will ensure that the county assembly now appropriates funds towards ensuring that implementation of these programs in the pre-primary centers is done correctly.
Hizo miongozo miwili hazijakuwa katika kaunti ya Bungoma, na kisheria ni kwamba mambo ya policy and legal framework, ili kaunti iweze kutekeleza majukumu yake vizuri, ni mpaka kuwe na miongozo ambayo itasaidia idara ya elimu kuweza kuangazia ama kuhudumia watoto wetu wa Bungoma. Mambo ya school feeding ni muhimu sana, kiasi kwamba unajua kwamba huwa kwa njia moja ama nyingine inaathiri masomo ya watoto.